Taarifa kwa umma kupitia mkutano wa wanahabari leo Julai 28 mwaka 2021. Ndugu wanahabari, karibuni tena katika ukumbi huu wa Shaaban Hamisi Mloo, ambapo leo tena Chama cha Wananchi CUF kinapenda kuongea na umma wa Tanzania kupitia kwenu. Awali ya yote, tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyefanikisha kukutana kwetu leo katika ukumbi huu. Lakini pia tungetoa shukurani za dhati kwenu kwa kuitikia kwenu wito wetu huu wa leo, lakini pia kwa kazi njema ambayo daima mmekuwa mkiifanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, tangu kuanza kwa mwezi huu wa Julai kumetokea mambo kadhaa ambayo yanatoa taswira isiyokuwa nzuri kuhusu uelekeo wa siasa na utekelezaji wa misingi ya utawala bora nchini. Baada tu ya hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan pale alipokuwa anaadhimisha kutimiza siku 100 za kuwa madarakani, upepo wa kisiasa na kidemokrasia nchini umeanza kuvuma vibaya. Kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuzuia mikutano ya hadhara kwa vyama vya upinzani kinyume na sheria ya vyama vya siasa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kauli yake kuhusu mchakato wa kupata katiba mpya, zimeshaanza kuingiza taifa kwenye vurugu na sintofahamu. CUF Chama cha Wananchi, wilaya za Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na wilaya ya Ilala, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Temeke na wilaya ya Kigamboni ziliadhimia kufanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuwasisitiza wanachama na wapenzi wake juu ya umuhimu wa madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini mikutano hii ambao wa kwanza ulikuwa ufanyike Ubungo tarehe 17 mwezi huu ilizuiwa na polisi kwa madai kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado hajaruhusu mikutano ya hadhara, lakini pia kwa sababu mikusanyiko imezuiwa kutokana na janga la corona. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limezuia kongamano la katiba la Chadema lililopangwa kufanyika Mwanza na kuwakamata viongozi kadhaa wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Pamoja na kutotaka kuingilia masuala ya kiupelelezi yanayofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama nchini, kukamatwa kwa kina Mbowe na hatimaye kuhusishwa na tuhuma za ugaidi kunaweza kutafsirika kwamba ni mwendelezo wa matukio ya jeshi la polisi kubambika kesi, jambo ambalo hata Rais Samia Suluhu Hassan amelikariri mara kwa mara kwenye hotuba zake. Jeshi la polisi nchini lilijitokeza hadharani na kueleza kwamba sababu za kuzuia kongamano la Chadema Mwanza ni kutokana na kuenea kwa virusi vya corona. Lakini sababu ya kumshikilia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe wakasema hazihusiani moja kwa moja na tukio lile ambalo lilikuwa litokee Mwanza. Badala yake ni kutokana na tuhuma za ugaidi zinazomkabili muda mrefu ambazo zinahusisha kuua au kutaka kuua viongozi kadhaa wa serikali. Hata hivyo, kwa mujibu wa hati ya mashtaka kwenye Economic Crime Case number 63 of 2020, hakuna hilo linaloitwa mauaji ya viongozi. Economic Crime tunayozungumzia case number 63 ya mwaka 2020 ambayo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ametajwa kama mshtakiwa namba 4 katika kesi hii. Ni kesi iliyofunguliwa mwaka 2020, lakini katika mashtaka 6 yaliyomo ndani ya hati ya mashtaka kama yalivyosainiwa tarehe 26 Julai, yani juzi, hakuna shitaka linalohusiana na mauaji ya viongozi au mpango wa kuua viongozi. Badala yake kinachoonekana ni kupanga njama kwa ajili ya kulipua vituo vya mafuta na mikusanyiko ya watu kwa ajili ya kuleta labda maangamizi na vifo. Kwa hiyo labda tuseme kwamba kama mashtaka yataongezwa kabla ya kufunga upelelezi Au kama kutakuwa kuna uwezekano wa kufunguliwa mashtaka mengine, ndio huenda tutakuta mashtaka yanayoitwa mashtaka ya kuua viongozi au kupanga kuua viongozi. Vinginevyo maana yake ni kwamba kile alichotokeza msemaji wa polisi hadharani na kukiongea kuhalalisha kukamatwa kwa Mheshimiwa Mbowe na hichi kinachoendelea ni vitu viwili tofauti. Na hii inaweza ikatafsirika kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni shahidi wa namba moja kwamba kuna ubambikaji wa kesi unaofanywa na jeshi la polisi, kwamba huenda hii ni hatua nyingine ya kubambika kesi. Tunapenda kutoa wito kwa mahakama kuhakikisha kwamba haki inatendeka katika kushughulikia kesi hii. Ndugu wanahabari, CUF chama cha wananchi kinalaani vitendo vyote vya ukiukaji wa haki za binadamu bila ya kujali nani anafanya. Tunalaani pia uvunjaji wa utawala bora unaozingatia katiba na sheria, ukiukwaji wa demokrasia na ukandamizaji wa demokrasia na viashiria vya kuendeleza utawala wa imla, yani utawala wa kidikteta hapa nchini, ambao sisi kama wapinzani tunaamini kwamba uliasisiwa miaka ya 2016 na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Ndugu wanahabari, kwa kuwa sasa mikusanyiko inazuiwa kwa sababu ya kasi ya maambukizo ya Uviko 19 yaliyoshika kasi tangu Februari mwaka huu, tunapenda kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba usawa unazingatiwa katika utekelezaji wa zuio hili. Kama chama tunakubaliana na mpango wowote wa kupambana dhidi ya janga la korona, na huo ndio msimamo wa chama cha wananchi CUF tangu kuanza kwa maradhi haya zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Tunaunga mkono kutumika kwa njia zote za kitaalamu ikiwa ni pamoja na kuzuia mikusanyiko isiyo lazimu. Lakini si ajabu kuona kwamba mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba katika kuonyesha kielelezo kwamba yeye binafsi anapambana kuhakikisha taratibu na kanuni zile zinazofahamika kwamba ndio za kupambana na ugonjwa huu zinatumika, yeye binafsi anatokeza akiwa wa kwanza katika tukio muhimu la hiari la kupata chanjo dhidi ya korona, kama alivyozoea kujitokeza mbele wakati wa harakati zote za kudai haki zinazolazimu kujitoa muhanga kama maandamano tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini. Hata hivyo, janga la korona lisitumike kukandamiza demokrasia nchini, kuzuia mikusanyiko kwa wapinzani na kuacha mikusanyiko inayohusu CCM na serikali ikiendelea ni kuishangaza jamii ya wanadamu popote duniani. Je, virusi vya korona vinabagua aina ya mikusanyiko? CUF chama cha wananchi kinasisitiza yafuatayo yafanyike haraka iwezekanavyo ili kunusuru mustakabali wa utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan ambao sasa umeshaanza kutiliwa mashaka na kukosolewa hata na jumuiya za kimataifa licha ya kupokelewa kwa matumaini makubwa wiki chache za mwanzo. Kwanza, Rais Samia Suluhu Hassan atangaze rasmi kwa kinywa chake kwa kuzingatia katiba ya nchi na sheria ya vyama vya siasa, katiba ile iliyomweka madarakani na aliyoapa kuilinda, kwamba mikutano ya hadhara ni haki kwa vyama vya siasa. Pili, Rais Samia Suluhu Hassan afanye hima kukutana na viongozi wa vyama vya siasa kwa pamoja ili kuzungumzia mustakabali wa taifa hili kisiasa na kidemokrasia. Kikao hiki cha Rais Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi kukutana na viongozi wenzake wa vyama vya siasa hapa nchini ni muhimu zaidi kwa wakati huu kuliko ilivyokuwa awali, kwa kuzingatia dalili za moto mkubwa kufuatia cheche zilizoanza kujitokeza. Tatu, Rais Samia Suluhu Hassan aliagize jeshi la polisi nchini kuacha uonevu kwa viongozi wa upinzani na wanaharakati wengine wanaotumia uhuru wa kikatiba na kisheria katika kuendesha harakati zao. Kuingilia mpaka makongamano ni zaidi ya uvunjifu wa haki za binadamu, na hilo rais anawajibika kulikomesha. Katika kuhakikisha haki inatendeka, wale wote wanaoshikiliwa magerezani kwa sababu za kisiasa ama zinazotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Au zinazotokana na harakati za siasa. Baada ya hapo, tunatoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan aingilie kama alivyoingilia mashtaka mengine ili hawa watu waachiliwe. Tunafahamu kuna mamia ya wanachama wa chama cha wananchi CUF mkoani Lindi, ikiwemo Liwale, ikiwemo Lindi, ambao wanashikiliwa magerezani kwa kubambikwa kesi mbalimbali ikiwemo kesi za uhujumu uchumi, lakini sababu yake ni hali iliyojitokeza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika jimbo la Liwale na katika maeneo mengine ya nchi yetu. Lakini hili pia linahusu wale wanaoshikiliwa kutokana na tukio la kongamano ambalo lilikuwa lifanyike Mwanza. Viongozi mbalimbali wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaoshikiliwa kwa sababu hii, kwa sababu ya kongamano au kwa sababu za kisiasa, tunaomba tutoe wito kwa serikali kupitia kwa Rais Samia Suluhu Hassan aliagize jeshi la polisi kuhakikisha haki inatendeka kwa wale wanaoshikiliwa katika mahabusu za polisi waachiwe, na ama wale waliomo katika magereza basi atumie mamlaka alionayo kama aliyowahi kuyatumia katika sehemu nyingine kuhakikisha kwamba anamwagiza DPP kuhakikisha kesi za namna hii zinaondolewa katika mafaili ya kesi. Nne, Rais Samia Suluhu Hassan ajifunze kutoka nchi jirani ya Kenya juu ya namna njema ya kukamilisha mchakato wa katiba mpya kufuatia mauaji na vurugu kubwa zilizopelekea mauaji ya zaidi ya watu 1500 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 ndani ya ardhi ya Kenya. Tunafahamu kwamba Kenya iliamua kumaliza matatizo yaliyohusiana na vurugu zinazohusiana na uchaguzi na demokrasia ndani ya nchi yao kwa kuunda mchakato wa kupelekea kupatikana kwa katiba mpya, katiba iliyopatikana na kusainiwa mwaka 2010, lakini kwa mchakato ulioanza mwaka 2007 kwa kuunda kamati maalum ya wataalamu wa katiba na sheria, kamati iliyojumuisha watu wanaotoka katika makundi mbalimbali ya kijamii vikiwemo vyama vya siasa na makabila yaliyokuwa yanahasimiana, iliyokuwa inaongozwa na Nzamba Kitonga, na baadaye kupelekea kamati hii baada ya kuunganisha rasimu zilizokuwa zinahitilafiana, rasimu mbili zilizokuwa zinapelekea Wakenya watofautiane na hata kufikia hatua ya kuchukiana, baadaye wakaweza kufanikiwa kupata katiba ambayo ni katiba ya kupigia mfano katika eneo hili la Maziwa Makuu. Tunaomba Rais Samia Suluhu Hassan, badala ya kuogopa gharama kubwa zile anazozifikiria katika kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya, ajifunze kutokana na majirani zetu wa Kenya ili kuona namna gani tunaweza kupata katiba mpya tena yenye tume huru ya uchaguzi kabla ya mwaka 2025. CUF Chama cha Wananchi, katika kumalizia, kinawashukuru tena waandishi wa habari kwa mara nyingine kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya kwa weledi mkubwa katika kuhabarisha umma wa Tanzania kila siku na kila uchao. Haki sawa na furaha kwa wote imetolewa leo Julai 28 mwaka 2021, nami Injinia Mohamed Ngulangwa, mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma, kwa niaba ya Chama cha Wananchi CUF.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa.
Na sisi tutashirikisha zaidi